Wameelezea kuwa hali ngumu ya maisha imeathiri vibaya sherehe za leo.
Hii ndiyo taswira kamili ya Bustani la Uhuru, Wakenya wengi wakifurika eneo hili la burudani kusherehekea kuzaliwa kwa Kristo kwa njia ya kipekee, wengi wao wakikosa kusafiri vitongojini, wakidai kupanda kwa nauli maradufu.
Naitwa Steven Ngwasu, nauzanga ice. Sherehe ya leo kuna vile wenyewe watu wana do, lakini wanatu promote tu, tunashukuru. This time round wenyewe watu hawana pesa, lakini wanatu promote. Lakini last year ilikuwa smart, last year ilikuwa na do, lakini pia your time pia pengine inaweza kuwa mzuri. Tuna hope juu tuna believe in God.
Mlolongo mrefu ulishuhudiwa kwa takriban saa moja kwenye lango rasmi la bustani hili la Uhuru Park, wengi wakidai iwapo kiingilio ni ghali watarejea, huku wachuuzi waliomo eneo hili wakiuza bidhaa zao kwa kukadiria hasara, kwani licha ya idadi kubwa ya Wakenya waliofurika humu, ununuzi wa bidhaa hizi za burudani ni chini mno ikilinganishwa na mwaka jana.
Kwa majina naitwa Joyce, nafanya hii kazi ya hoka, lakini hii mwaka hii kazi imekuwa mbaya sana, hakuna pesa. Sasa sijui kutakuwaje vile hii mwaka hakuna pesa, tumekosa pesa, hata tujui tutatoa wapi pesa ya school fees.
Madereva nao masafa nje ya jiji la Nairobi nao wamenyoshea kidole cha lawama kupanda maradufu kwa nauli kwa kisingizio la kuongezeka kwa bei ya mafuta. Madereva hao wanasema kuwa wasafiri wamepungua kushinda jana na juzi, wakisema idadi iliyobaki jijini ni wasafiri wa ndani ya jiji la Nairobi na viunga vyake, wakielezea huenda wakakesha kusubiri mwakani idadi ya abiria kuongezeka.
Watu walipungua, ni kama watu raundi hii wamesafiri sana.
Fare tuseme imepanda kidogo kulingana na mafuta, lakini pia sisi wenyewe tunaelewa tu kwa sababu lazima tufike makwetu, tunapenda makwetu.
Naam, kwenye makala spesheli, hali ya uchumi miaka 5 iliyopita ikilinganishwa na sasa.